Kwa majina naitwa Chrisant Mtatina, ni waziri mkuu wa chuo cha ustawi wa jamii. Nimehudhuria kwenye huu mdahalo wa mchango wa kijana tangu miaka 61 ya uhuru. Kijana kama kijana, hakuna taifa lolote ambalo ni taifa endelevu ama taifa linaloendelea ambalo halithamini mchango wa kijana. Kwa mfano, wakati wa Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda, nguvu iliyokuwa inatumika ni nguvu ya vijana. Vijana walijiorganize, wakaingia viwandani, wakaenda kupambana kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira bora ya kupambana na maisha mazuri. Lakini apart from that, tunao wakati wa nchi nyingi zinapigania uhuru, kulikuwa kuna kutumika kwa vijana. Ukiangalia, tuchukue mfano kwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yeye alikuwa ni kijana mzalendo, akaamua kuunganisha vijana wenzake, wakaanza kupigania uhuru. Lakini ukiangalia mapinduzi yote katika duniani kote, vijana ni wako sehemu kubwa ya mapinduzi. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi upande wa teknolojia, upande wa kilimo, ni sehemu ambapo vijana wengi wanatumika katika nyanja nzima ya kubadilisha mtazamo mzima. Lakini kijana kama kijana lazima awe mwelevu, lakini lazima awe mzalendo katika kupambania taifa lake. Lakini kijana kama kijana ni lazima awe na mchango mkubwa katika taifa lake. Uzalendo unakuja vipi? Ni lazima ukichukua vijana ambao wengi ni wasomi, wanapambania taifa lao. Ukiangalia pamoja na kwamba kupambania kwa taifa lao, wanaangalia msingi mzima wa ueledi mzima wa ufanyaji wa kazi. Lakini kijana anapokuwa anafanya kazi, maana kuna kitu kinaingia kwenye sehemu ya analipa kodi. Akishalipa kodi, maana yake kijana inasaidia taifa zima, mzunguko mzima unakuwa taifa inafanyika na kijana. Kwa hiyo kijana huwezi kumexclude katika maendeleo ya kitaifa. Kijana anakifanya biashara, analipa kodi. Kijana katika maendeleo ya taifa analipa kodi. Kijana ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo lazima iwepo zana nzuri ya kumwezesha kijana katika mapambano yake ili aweze kutengenezwa sera nzuri ambayo inaweza ikamsaidia yeye kuendelea kupata kuwa sehemu ya taifa hili na kuendelea kulisaidia taifa katika kwenda. Lakini kijana tuweze kumexclude katika maendeleo ya taifa. Kijana ni nguvu ya taifa, lakini ukiangalia katika baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kuna vijana wengi wako involved kule kwenye baraza la mawaziri. Lakini ukiangalia hata sehemu mbalimbali kwenye wakurugenzi, kwenye wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, vijana wanaingia. Wanaingia kwa sababu gani? Ni kwa sababu vijana nguvu ni ile ile ya kuwasaidia kuweza kuangalia namna gani ambao wanaweza wakachagiza maendeleo ya taifa. Maendeleo ya taifa hayawezi kwenda bila kuwa na nguvu ya kijana. Kwa hiyo vijana ni sehemu mojawapo ya taifa hili na ni nguzo sehemu sahihi ya vijana. Ukiangalia sasa hivi kwenye blocks za East Africa, kuna nchi nyingi zinaingia kwenye blocks za East Africa. Sasa tunafanyaje kama vijana? Lazima na sisi tuweze kujiandaa kukabiliana na teknolojia ili tuweze kuangalia namna ya kuweza kupambana na huo ushindani ambao upo. Kwa kijana kama kijana, kwa msingi wa tukizungumza dhana nzima miaka 61 ya uhuru wa Tanzania, unaona kina Mwalimu Nyerere hayati walikuwa vijana wakati wanapambania uhuru. Unawaona wakina marehemu Samuel Sitta, unaona watu wengi sana, iko reference nyingi. Kwa hiyo kijana kama kijana ni ana mchango mkubwa katika sehemu ya kupambania taifa lake ili iweze kuendelea. Asante sana.